Ni usiku kiasi ambapo kiza kinene kimetanda. Kiza hiki kinamtisha yoyote ambaye anakiona. Nami Alwatan Abdulaziz mwana wa Kipanduka nimejitosa mpaka kufika katika fukwe za bahari ya Hindi ambapo inasemekana yupo shabiki maarufu wa Simba Sports Club MC Petit akiwa anafanya yake. Yapi hayo? Mi wala sifahamu kwa kuwa nimetonywa na wale wapenda michezo. Wacha nifuatilie. Nyuma yangu naona kama mtu ambaye anafanana na MC Petit peke yake usiku sana mwanamichezo akiwa anafanya yake. Basi nami niende kuangalia ni kipi hiki ambacho anakifanya bwana huyu. Moto, yes, naona kuna moto. Niko na Albert Mringo akiwa amevaa kanzu na kitambaa chekundu. Ni nini hiki? Yes, mwanamichezo, wacha nijitose taratibu pasi na uoga, twende pamoja. Yes. Bosi. Ni yeye MC Petit. Mwanaume mwema,
Vie ndenge nini?
mwindu ya ngolo.
Ah, kitoko.
MC kwema, umebadilika,
Naza bien. Kweli eh?
unanifahamu lakini
Na ebio musta legal journaliste Alwatani Abdulaziz Barasa, leo umekuya mpaka sema ambayo nimekuya kufanya ibada kushukuru juu ya Mungu.
ehe, Kumbe hii ni ibada unaoifanya.
Hii ni ibada, nafanya ibada kushukuru Mungu.
Okay, ndio.
Vile labda batu batajuaga labda vile hii ni labda matambiko, Petit anafanya ulozi, Petit monganga ngaite naza mwana Nzambe. Mimi ni mtu ya Mungu, sio uchawi wala sio kitu gani. Nashukuru Mungu.
Nashukuru nimekutana na wewe na kiukweli nilikuwa nikiogopa. Bila shaka nisiogope tena.
Wala usio na wasiwasi. Niongee vile kitu moja. Kitu nafanya mimi ni kitu walifanya watume ya Mungu, watu ya Mungu.
MC baharini huko lakini.
Vie amuna kitu italeta shida. Mungu akiwa upande yetu, nani aliye juu yetu? Mungu ndio ulinzi tosha. Vie hii sadaka natoa mimi kama mshabiki ya Simba, nashukuru Mungu kwa sababu amefanyia matendo ya juu sana juu ya matimu yangu, nashabikia timu yangu ya Simba bana Lunyasi, nafurahia sana juu yake. Mungu alisema toeni sadaka wa kuteketeza juu yangu mazao ozomona pamoja na wanyama na mutolea yeye.
Okay.
Mungu alimwambia Musa,
Kwenye vitabu vitukufu hivi.
Bwana anasema pandeni milimani mukalete miti muijenge nyumba yangu, nami nitafurahi nami nitakutukuza. Maana alisema tumujaribu kwa matoleo na sadaka, pia tumshukuru kwa matoleo na sadaka. Natoa sadaka wa kuteketeza. Musa, Mungu alimwambia atoe sadaka wa kuteketeza. Ozomona akatoa. Mungu alimwambia Nuhu atoe sadaka wa kuteketeza mazao pamoja na kondoo, akatoa. Harufu ile inayoenda juu inakuwa ni baraka kwa mtu gani? Juu ya Mungu. Natoa sadaka wa kuteketeza kwa sababu gani? Kwa sababu wa timu wangu wa Simba. Simba hivi leo tunaongea iko katika uso ya dunia na Afrika. Tumekamata robo finali ndani ya miaka 4 mara matatu. Ni kitu ya juu. Hamuna timu nyingine ambayo iko naweza ila Simba tumeweza kutoka katika ligi wa Tanzania. Batu banaonaga iko marigi ambayo iko chini, ila si tumeweza. Tuifaa vitu ya juu sana. Leo hii vie batu banaongea timu yetu iko kizuri, ni furaha ya juu. Tanzania tofauti na Simba, hamuna timu ambayo inawapa watu furaha ya juu juu ya michuano wa mataifa zaidi wa Simba. Kama iko tajana nayo hamuna.
MC
Kwani nisishukuru Mungu?
mazingira.
Na mutolea Mungu, Mungu Baba, pokea sadaka wangu wa kuteketeza naleta juu yako kwa yale matendo makubwa unafanyia timu wetu. Nimekuletea, ulisema tukuletee mazao na wanyama, hizi hapa naleta juu yako. Anapokea, nashukuru juu ya Simba.
Unashukuru kwa Simba kutinga hatua robo fainali na kutolewa ama unashukuru?
Kufanya kizuri. Tumetoka robo finali, ni hatua ya juu. Mungu anasema kabla hujalalamika, angalia wenzako, je, walifanya kitu gani? Mimi nimefika robo finali, kila mtu anaimba juu ya Simba. Nikiangalia watu wa pembeni yangu kabla sijalalamika, hawajaifika hii hatua, ila Simba tumefikana nayo. Kwani nisishukuru Mungu? Vien Simba tumetolewa na Orlando Pirates Masiku wa juzi hamna mtu ya Simba ambaye amekamata huzuni. Kila mtu amerizika, ameona timu wake, ameona uwezo wake ya juu. Ozomona, lakini hamuna mtu amechukia. Tunashukuru Mungu kwa sababu timu yetu imefika iliko. Timu yetu sasa Afrika inaiangalia. Timu yetu sasa dunia inaangalia, inaona kama timu ambayo inafanya vitu wa juu, inaona timu ambayo inafanya vitu mkubwa. Sio kwamba Simba ina uwezo sana, sio kwamba Simba ina manguvu sana, sio kwamba Simba no tunajua vitu nyingi, ni kwa sababu ya Mungu. Sifa na utukufu tunapelekea yeye na mtorea sadaka. Mtu ya Simba popote pale uliko, hauna sababu ya kuchukia. Pongeza timu wako, vile tumefika hapa ni kwa sababu ya Mungu. Batu balobi maloba ya mabe. Watu wanaongea kitu mbaya ni watu ambao timu wao hawajafanya kitu yote, hawajafanya kitu ya juu.
MC Petit kakipa kankokolo
Vie kakipa kankokolo ozomona batu mwindi wangu naza moko vie naza moko ezate amuna mtu amechukia vie.
mwindu ya ngolo probleme eza nini? Ndio. MC tukiwa tunaendelea hapa, mazingira uliochagua ni hivi, sawa, lakini ndo sadaka.
Nilikuwa na sehemu ambayo wenye utulivu. Manyumbani kule utasikia makelele za watoto, utasikia oni wa magari, lakini baharini usiku
Albert Mringo unaweza kaonyesha hivi mazingira haya ndio mambo ya MC Petit haya.
baharini usiku utulivu, hamuna makelele, mtu akusumbui.
Usiku. Sawa.
Unaongea na Mungu yako, unamwambia na sepel tata Nzambe merci mingi na kushukuru.
Sala hii inahusisha na mchezo wenu unaofuata dhidi ya Yanga.
Mungu alisema tumujaribu kwa matoleo, atafurahi, atatutukuza. Yeye ndo aliongea, sio maneno ya Petit. Alisema tumshukuru kwa matoleo, atafurahi, atatutukuza. Tunamshukuru Mungu, ye amefanya timu wetu sahihi iko mwenye ramani wa Afrika, inafanya kizuri. Batu nyonso balobi maloba ya tokos juu ya Simba. Ozomona hii sadaka naamini Mungu anaipokea. Sababu nimeitoa kwa moyo moya, anaipokea. Semesa tumjaribu na matoleo, akipokea alafu atatutukuza. Utukufu atatupatia sisi ni kwa ajili wa mechi ambayo ziko nafuata, ikiwemo mechi ambayo unatajana nayo. Mtu ya Simba sehemu ambayo uko furahi, sadaka hii Mungu anapokea, ishara ya sisi kufanya kitu kizuri.
Niambie mchezo huo unauonaje kama shabiki wa Simba?
Kwanza ndugu zetu wafurahi, watu ambao tunataka kucheza nayo, ndugu zetu Mama Yeyo FC, siku ya tarehe 30 tukutana pale na Mama Yeyo FC, wanaenda kucheza na timu ambayo Afrika yote inaiongelea. Wanaenda kucheza na timu ambao imetoka kwenye mashindano wa mataifa. Ozomona ametoka, lakini watu yote wanaona kama Simba ni Giants. Ozomona kwa wao ni furaha. Timu yoyote ile wa Tanzania kucheza na Simba kwao ni kuongeza CV. Wanakuwa kucheza na timu yetu wanaongea
MC bwana, wewe MC una moyo sana. Wewe uogopi uko peke yako nimekukuta.
uwezi Mungu akiwa upande yangu ni nani aliye juu yangu? Mungu akiwa upande nani aliye juu? Siwezi ogopa vile. Mimi natembea hapa hadi Zanzibar. Unaona?
Ndio.
Naogelea mpaka Zanzibar.
Mpaka Zanzibar.
Wanafurahi kucheza na Simba bila kujali hata tutawafunga. Kitendo ya kucheza na Simba, timu ambayo inafuatiliwa dunia yote, kwao ile kwao ni baraka. Uzomona Mama Yeyo FC.
Fiston Kalala Mayele miongoni mwa majina ambayo yanatajwa sana MC, lakini kabla sijazungumza hili la Mayele, nielezee kwa ufupi. Umesema sadaka hii ni ya mimea, mazao pamoja na nyama. Bila shaka kuna mahindi hapa, lakini kuna nyama ya kuku. Nielezee kidogo kuhusu hivi.
Hii ni vitu ambayo iko ndani ya uwezo. Vitu ambayo iko ndani ya uwezo ya Petit na imepatikana kwa urahisi. Kwa upande wa mazao kamata mahindi, kwa upande ya wanyama na ndege nikakamata kuku aliyenona. Mungu alisema mazao, wanyama, aliyenona. Unaona kuku wa kike huyu, unaona hizi maiti namtolea yeye.
Okay.
Uzomona aliyenona, sijatoa mtu amekonda.
Sawa.
Kitu imenona, Mungu anapokea, anabariki, anafurahi.
Ona kule. Kumbe hauogopi.
Siwezi ogopa. Mungu akiwa upande yangu, nani aliye juu yangu? Akiwa upande yangu, hamuna mtu, hamuna kitu naweza ogopana naye. Ndio anakuambia tarehe 30. Wale watu wanafurahi sana hata kama watafungwa kucheza na timu ambayo ya juu. Fikiria vile kocha wa Ahli, mabingwa watetezi wa Afrika, anakuambia anaiona Simba mbali, anavutiwa na jinsi ambayo Simba tunacheza.
Pitso Mosimane
Anakuambia Afrika wote ni matimu mbili ndo zinamsumbua, Mamelodi pamoja na Simba. Mbona hajataja Mama AFC? Ametaja timu gani? Simba. Kwa wale wao wanaenda kukutana na timu ambayo tishio kwa mabingwa wa Afrika, tishio kwa timu namba 3 duniani kwa mashindano. Kwani wasifurahi? Sisi tunasaidia kuongeza wao hata CV kidogo, hata viongozi wao wajulikane kidogo, maana hamuna kiongozi wao anajulikana. Kiongozi yetu sisi anakala anakutana na president wa CAF, banaongea tunafanya kitu gani? Na kitu nikwambie, CAF wanafikiria finali wa mwaka ijao wafanyie Tanzania.
Kwa Mkapa.
Ndo alikuwa anaongea na Babla, wafanyie hapa Tanzania. Kwa sababu ya kitu gani? Simba wanavutiwa na washabiki ya Simba. Final ifanyikia hapa. Kikao ilifanyika najuana nayo masiku ya juzi.
Uliwahi kuzungumza na sisi Mpenja TV kwamba Fiston Kalala Mayele Ebele, ukaongezea mbele Ebele, miongoni mwa wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea katika ardhi ya nchi ya Kongo, lakini hata hapa Tanzania mnakwenda kukutana na Yanga ambao wana huyu Fiston Mayele.
Ebele
Simba na nyinyi mashabiki wa Simba mnadhani nini kuelekea mchezo huo?
hamuna kitu tunahofia. Ni mzuri akiwa na mbao, ni mzuri akiwa na matimu nyingine, sio Simba.
Atakutana na Henock Inonga Baka azometa maboko.
Moto libanga, malizia moto libanga.
Mtulibanga ukimaanisha nini?
Moto jiwe.
Okay.
Ile ni moto jiwe anakutana nayo. Hatari sana bara. Vie kwa sadaka inamtolea Mungu na kwa uwezo wa wachezaji wetu, Fiston Kalala Mayele sio tu kufunga goli, hata kupiga shot off target.
On target.
Sio on target, shot off target. Fiston Kalala Mayele akipiga hata shot on target nakupa 300,000.
Hii ni ahadi jamani kutoka kwa MC Petit kwamba Fiston Kalala Mayele
Akipiga shot off target hata moya nakupa 300,000.
moja akipiga on target.
Ni kitu ambacho haiwezekani. Sio toa hadi wa kitu ambacho haiwezekani. On target haiwezekani vie. Off target tu ile ampiga haijalenga lango. 300,000 na kopesa yo. Benga ozana nombre nanga benga nga. Petit petit petit. Petit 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 mbongo nanga eza na kopesa yo mbongo vie. Akiweka shoot off target. Vie si tunacheza na matimu ya juu. Leader ya Orlando Pirates alobini anakuambia Simba ni magiant Africa. Leo anatokea mtu moya timu yake bato abajui anaiandareti Simba. Ukiandareti mtu ya Simba, naongea kitu moya. Mtu ya Simba ambaye sasa unatazama hapa Mpenja Television. Ukiona mtu ya upande ya pili anaongelea kibaya juu ya timu yetu ya Simba, wala usiumie. Usiwe mnyonge, usiumie, usikamate huzuni. Viongozi wao wanaongea vitu mbaya. Wana analeti sana timu yetu, timu mandogo, makitu, usiumie. Mtu akiongea hivyo, mabingwa wakali wa football, Pitso Mosimane, coach wa Ahli, mabingwa watetezi wa Afrika, anaiogopa Simba. Anajua ukubwa wa Simba. Viongozi kocha wa Berkane anajua ukubwa ya Simba. Kiongozi wa Pirates Florent Ibenge aibi Simba eza nani? Aibi bana Lunyas bana nani? Yo oza nani? Moyo ni mtu gani unaweka Simba sehemu ya chini? Mtu ukisikia vile anaongea juu ya Simba ni timu kidogo, mwambie hivi, sawa Simba ni timu kidogo. Pitso Mosimane, Florent Ibenge, viongozi wa Orlando Pirates pamoja na hata waandishi ya juu huko naona Wote wanaongelea juu ya Simba na kuiona kama timu kikubwa. Yo oza nani uone Simba timu kidogo, ambao timu wako ikiingia mwenye mashindano wa Afrika inaingia na kutoa kama WhatsApp status sekunde 30. Au kama wanaga maiti iliyoharibika uangalie mara mbili.
MC, tukiwa tunamalizia hapa. Hii sadaka inaendelea ama mimi naweza kwenda sasa?
Vie, hii sadaka inaitwa sadaka ya kuteketeza. Inabidi hizi mahindi yote ziishi.
Viteketee. Na si wala akula hii.
Hii soso wa Kongo tunaita soso. Soso siliki, soso siliki bandeko. Kuku amenuna, kuku amenuna jamani, atakiwa aungue wote aishi.
Ateketee.
Harufu kizuri ya hivi vitu ndo Mungu anapenda.
Okay.
Ozomona.
Nimeona.
Na mtulia Mungu.
Tu
Nimeamua kutumia njia walitumia mitume na manabii kutoa sadaka juu ya Mungu.
sawa. Tumalizie hapa. Zungumza na mashabiki wenzako wa Simba kuelekea Kariakoo Derby ya tarehe 30.
Mtu ya Simba vile kuelekea mechi wa tarehe 30, nikwambie kitu moja. Relax. Tulia, usiwe na pressure. Sisi tulitakiwa tuwe na pressure ni mchuano ile ambayo tumemaliza. Lakini tumeona timu yetu imemaliza kizuri. Mechi wa kishokutwa kwetu ni bonanza. Mechi wa kishokutwa kwetu ni bonanza. Tunaenda kushinda mechi. Tunao timu wa juu, wao wenyewe wanaogopa Simba. Wao wenyewe. Bana Simba nyoso. Soki oyoki Petit na lobi nini? Sepela. Ukisikia Petit anaongea kitu gani? Anza kufurahi. Mechi rahisi, tunaenda kushinda, tunaenda kufunga mtu. Nimeshatoa sadaka kushukuru Mungu. Sadaka pia hii Mungu atakubariki juu ya mechi wetu. Tunashinda, tunapiga mtu. Furahi tu, furahi. Kati wa mechi mepesi, kati wa mechi kwetu hayumizi kichwa. Sahi Simba level ambayo tumefikia ni mechi na hao watu wanacheza nao kesho.
MC, usiku mwema mwanangu, mimi sitaki tena kuendelea.
Vie.
Oh, Albert tuondoke mwanangu. Poa, oh Albert, tuondoke babu. Eh bana. Yeah, changamoto zingine hizi. MC Petit nimemwacha akiwa anaendelea kufanya shughuli zake. Mimi imenibidi nikimbie kidogo nije kupumzika. Zinasikika sauti za ndege, kelele nyingi. Nimeona kama mambo hayaendelei vizuri upande wangu, nimeona nimwache endelee na sadaka yake. Yes, kama unavyoona matope ni mengi huku baharini, lakini haijawa sababu ya mimi kuendelea kubaki pale pale, imekuwa sababu ya mimi kuondoka kwa wakati huu. Yes, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, ni majira ya saa 8 kasoro, saa 7 na dakika 46 usiku, ikiwa bado sadaka inaendelea kutolewa. Yes, naitwa Alwatan Abdulaziz wa Mpenja TV nikiwa na Albert Mringo. Nimenibidi kukaa sehemu hii ili kuweza kupata shoti nzuri kabisa ya kuweza kufunga interview yangu na kukuaga wewe ambaye nilikualika tangu hapo awali. Yes, Mpenja TV unadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau Robi Sportswear, wauzaji bora kabisa wa vifaa vya michezo, viatu vikali, raba kali, moka zinapatikana pale Big Bone Shell Kariakoo, lakini pia mkoani unapata kwa wakati sahihi ukiagiza, ukipiga simu Robi Sportswear ama ukiwa DM pale Instagram andika Robi_Sportswear, atakuhudumia vizuri kabisa. Kadhalika tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa na bora kabisa ya ulinzi Tanzania. Your trusted security partner, walinzi waaminifu wenye kuaminika. Yes, pia tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji bora wa malori aina ya 4, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XMG. Kadhalika tunadhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Lipuli Football Club. Sina lingine la ziada mwanamichezo zaidi ya kwenda kupumzika, kwenda kulala. Mwenzangu ni Albert Mringo, endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.